Mambo makubwa.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes. Maanisha ndani yako. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Kwani hawezi kushindwa na jambo lolote.
Mataifa yote yanakufahamu. Wewe ni Mungu, mataifa yote yanakufahamu. Kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, we mataifa yote, paza sauti yako kwa Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, kweli mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mwambie Bwana usiyeshindwa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Sema usiyeshindwa Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna jambo gumu kwako. Mwambie Bwana usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, ni kweli tunaamini na kukiri katika midomo yetu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, e Bwana. Asante vile ambavyo umetulinda, umetutunza, umetubariki, umetusaidia. Asante vile ambavyo Mungu mtakatifu umetukusanya, Mungu mtakatifu umetuleta katika uwepo wako kutoka mashariki, kutoka magharibi, kaskazini na kusini. E Bwana, tuko mbele za uso wako kama unavyotuona, Mwokozi wa milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni nani Mungu ambaye anaweza kuja kwako asipovutwa na wewe? Wote wanaokuja kwako e Bwana unaovuta kwa neema yako e Bwana. Asante Mungu mtakatifu, maana ni wengi ambao walitamani kuwepo katika ibada hii wameshindwa e Bwana. Mungu mtakatifu, tunakiri neema yako juu yetu e Bwana. Acha tuungane na wazee 24 na wale wenye uhai wane e Bwana, wanaosujudu na kuanguka mbele za uso wako wakisema wewe ni mtakatifu. Mungu mtakatifu, haijalishi tunapita wapi, haijalishi tuko kwenye mito ya majonzi, haijalishi tunapita kwenye mabonde ya uvuli wa mauti e Bwana, katikati ya changamoto tunazopitia e Bwana, tunasema wewe ni Mungu usiyeshindwa e Bwana. Asante Mungu mtakatifu kwamba umetupa neema ya kusogea kwenye madhabahu yako e Bwana. Naomba kwenye madhabahu haya na kulalama mbele za uso wako, nafsi zetu zinakuonea shauku kama vile ayala avioneavyo shauku mito ya maji, hivyo ndivyo tunavyokutamani e Bwana. Mungu, mtumwa wako na mjoli wako e Bwana, najiachilia kwenye uwepo wako. Naomba Mungu mtakatifu nitumie kama chombo cha neema e Bwana, nitumie Mungu mtakatifu kama bomba ya kupeleka ujumbe kwa watoto wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na watu wote tuseme amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Mwanzo 41 mstari wa 37 tutaenda mpaka mstari wa 49, lakini mimi nitasoma mistari miwili tu kwa ajili ya muda. Mwanzo 41 mstari wa 37 na wa 38. Nasoma maandiko haya katika jina la Yesu. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Ndani yake. Amen. Naomba tukae. Wapendwa washarika, Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Chukua nafasi, nichukue nafasi hii kwa salimu ninyi nyote katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Shika rafiki yako mkono kwa niaba yangu, mwambie Bwana asifiwe. Nimesoma, nimeipa kichwa kinachosema acha Mungu atambulishe kile cha thamani kilichoko ndani yako. Acha Mungu akitambulishe kile cha thamani kilichoko ndani yako. Acha Mungu akitambulishe kile cha thamani kilichoko ndani yako. Na ni somo ambalo litaendelea. Niwakaribishe pia kwenye maombi ya Morning Glory asubuhi. Nitakuwa natembea na hilo somo. Ni somo pana kweli, ni somo pana. Sidhani kama nitamaliza kwa ndani ya siku 8, lakini kila siku nitakuwa nagusa kipengele kimoja na ingia nayo kwenye maombi. Na kusudi la somo hili wapendwa, ni kwamba mtu mwenyewe kwanza atambue uwekezaji wa Mungu alichoweka ndani yake, yaani ule uwekezaji wa Mungu alivyowekeza ndani yako katika maisha yako, na watu pia watambue kitu ulichokibeba ndani yako. Maana tunayo makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo wako huko duniani na wanapita kwenye dunia wakiyachezea maisha yao, wakiyaharibu maisha yao, lakini hawajui thamani ya maisha yao na gharama ambazo Mungu alitumia kwa namna ambavyo kumpata mwanadamu na kumtengeneza. Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kukuonyesha hapa ni kwamba uone thamani ya kitu kilichoko ndani yako, lakini Mungu aonyeshe pia kwa watu wengine. Maneno tuliyosoma ni maneno ambayo yanamhusu mtu mmoja anaitwa Yusufu, na mtu wa pili anayehusika pia kwenye maandiko hayo ni mtu anaitwa Farao na watumishi wake. Lakini mimi namlenga sana Yusufu ambaye ninyi mlimfahamu sana kwenye mafundisho. Yusufu huyu ametajwa sana kwa habari ya ndoto alizonazo baadaye, atakuwa waziri mkuu wa Misri, atakuwa mkubwa sana. Lakini Yusufu huyu anafahamika sana kwa wahubiri wengi, wamemtumia au tumemtumia sana kwa ile kesi ya ubakaji aliyosingiziwa na mke wa Potifa. Huko ndiko tulikomfahamu. Lakini pia Yusufu tulimfahamu kwa jaribu la gerezani, kwenda gerezani na kuishi gerezani. Lakini Yusufu pia amefahamika kwa tafsiri ya ndoto ya Farao. Huko ndiko tulikomfahamu, na tukawajenga vijana jinsi ya kufika kwenye ndoto zao kupitia mafundisho haya. Lakini leo nataka uone kitu kingine cha tofauti kwenye masomo haya niliyofundisha. Ninachotaka kukuonyesha kwenye somo hili ni kwamba kitu cha thamani alichokibeba Yusufu ambacho ndugu zake hawakuona, walimpiga vita, waliweza kumtuhumu na kumuonea wivu kwa sababu ya ndoto walizonazo. Wao walikuwa wanaona kuinama kule mbele, walikuwa wanaona kuinama kwao kwa Yusufu kule mbele. Kuna kitu ambacho baba yake alikuwa hajakiona, kuna kitu ambacho mama yake inawezekana pia hakukiona, kuna kitu kingine ambacho ndugu zake hawakukiona pia ndani yake, na hichi ndicho kinachowatesa watu wengi kwenye maisha yao. Kitu hicho tunakuja kikiona baada ya mwisho wa safari ya mateso ya Yusufu. Biblia inasema hivi, Farao akaota ndoto mara ya kwanza, ng'ombe 7 walionona, ng'ombe 7 waliokonda. Masuke akayaona pia. Lakini pia baada ya hiyo ndoto, Farao na watu wenye akili na watu wenye hekima wakakosa tafsiri ya ile ndoto. Mtu mmoja mtumishi ambaye Yusufu alishamsaidiaga kule gerezani Akamwambia mfalme kuhusu hiyo ndoto, kuna mfungwa mmoja wa Kiebrania yuko kule gerezani. Huyo mtu ana kitu cha ziada, hata kama amevaa mavazi ya gereza, hata kama yuko gerezani, mimi nimeona ana kitu cha ziada. Kwa nini? Siku moja tuliota ndoto sisi wawili, na ile ndoto aliyetafsiri ni Yusufu. Yule mtu tumemwona si wa kawaida, ana kitu cha ziada. Farao akasema mwiteni Yusufu. Wakamwita Yusufu, akaja mbele ya Farao. Alipofika mbele ya Farao, Yusufu akaeleza maana na tafsiri ya ile ndoto, akamweleza Farao na akatoa njia iliyo sahihi. Maana yake akawa mshauri wa rais wa nchi ghafla. Jamani, Bwana asifiwe. Nilipokuwa nasoma yale maandiko nikasema, ingekuwa dunia ya leo kuna washauri wa rais, huwezi kumtoa mfungwa gerezani akawa mshauri wa rais, haiwezekani. Maana Yusufu si tu kwamba alitafsiri ndoto, hapana. Yusufu alitafsiri ndoto. Maana ya ndoto hii, kuna miaka 7 ya shibe, kuna miaka 7 ya njaa. Mimi nina wazo mfalme, wazo lenyewe nililonalo ni kwamba apatikane mtu mwenye hekima na mtu mwenye akili atakayesimama juu ya nchi na juu ya watu wote, kwamba akusanye mazao, masazo ya nchi. Miaka 7 ya shibe anakusanya, miaka ile 7 apatikane mtu mwenye akili na mwenye hekima. Farao akapiga mahesabu, akapiga mahesabu mikoa yote ya nchi yake, wilaya zote za nchi yake, tarafa zote za nchi yake, kata zote za nchi yake, vijiji vyote, vitongoji vyote. Anasema hapana, hamna, hakuna. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Anasema hapana, tupate wapi mtu kama huyu? Hata kama alitokea gerezani, hata kama alitokea kwenye mazingira ya dhiki, hata kama alitokea kwenye familia duni, lakini amebeba cha thamani. Mwambie mwenzako una kitu cha thamani. Jamani, Bwana asifiwe. Mgeukie rafiki yako mwambie una kitu cha thamani. Mwangalie usoni sawa sawa, mwambie unacho cha thamani. Haijalishi umetoka wapi. Wanasema, Farao anasema hivi, Yusufu sawa, unatushauri ya kwamba tafuteni mtu, lakini sisi tunaona enyi manaibu na mawaziri, tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu? Mtu ambaye ndani yake anacho cha zaidi kuliko watu wengine wa Misri. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sijajua kwa upande wako unayachukuliaje maandiko haya. Anapita nyumbani kwa Potifa, mama mke wa Potifa yamkini alimpiga kwenzi kama watoto wengine. Sasa hivi unajua nyinyi mnaoishi na mahouse girl na mahouse boy. Sikiliza, kuna mtu mmoja alisema hivi, usimdharau mtu kwa vile unavyomuona, hujui alichokibeba, hujajua alichokibeba. Inawezekana kuna sasa zingine alichelewesha kutoa ng'ombe, alichelewesha kukatia ng'ombe Yusufu, alimtukana, aliweza kumtukana. Mke wa Potifa hakujua alichokibeba Yusufu. Sikiliza, inawezekana wakati anamtazama kwa nje alimuona kama mtoto mzuri, kijana mzuri, handsome, akamtamani. Aliona kava ya nje, ndani hakujua alikuwa amebeba cha ziada ambacho wanadamu hawakioni. Acha Mungu leo awaonyeshe cha ziada ulicho nacho. Inawezekana kwa nje wanaona udhaifu wako, kwa nje wanaona kwamba ametokea gerezani, kwa nje wanaona ya kwamba amevaa mavazi ya gereza. Sikiliza, Yusufu pamoja na kwamba amevaa mavazi ya gereza, lakini ndani ana kitu cha ziada. Ni nani ambaye anasema ya kwamba acha Mungu waonyeshe nilicho nacho ndani? Inawezekana hawakuelewi kwa sababu hawakujua ulicho nacho ndani. Wakijua ulicho nacho ndani, wajua mke uliye naye ana cha ziada ndani, usingemdharau. Laiti ba mama ungemjua mke wa mume wako ana cha ziada ndani, usingemdharau. Hata kama hana fedha, hata kama anakuja nyumbani amechakaa, hafai. Sikiliza, kilicho ndani ndicho kinachompa mtu heshima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yako. Ninao mawaziri tumewapandisha kwa sababu ya elimu zao, tunao mawabunge tumewapandisha kwa sababu ya vyeti walivyo navyo, tuna madaktari tumewapandisha kwa sababu ya elimu walio nayo, lakini kwako tunaona cha ziada. Tupate wapi mtu kama huyu? Ndani yake ana Mungu aliye hai. Kuna cha ziada ambacho Mungu ameweka ndani yako, hicho tunataka kitambulike. Haijalishi huko kilabuni, haijalishi huko baa, haijalishi sahihi unaogelea kwenye nyumba ya kahaba, lakini acha Mungu akitambulishe. Akikisha kitambulisha, watu watasema ya kwamba huku uliko sio sawa. Kuna mahali ambapo unatakiwa kuwa. Sikiliza, kilichomtoa Yusufu gerezani ni alichokibeba. Sikiliza, halo, kilichomtoa Yusufu Musa katika nyumba ya Yethro ni alichokibeba ndani, kilimtoa kwenye nyumba ya kondoo. Kilichomtoa Daudi kutoka kwenye kundi la kondoo ni alichokibeba ndani. Akaona kwamba hafai kuwa kwenye nyumba ya kondoo, acha na awe mfalme. Haijalishi leo kuna mahali umeshikiliwa, acha kitambulike kilichoko ndani yako. Kikitambulika kitakupeleka mahali pengine. Sema amina, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Ulicho nacho ndani acha kitambulike, vinginevyo unaweza kubaki ulivyo. Siku moja nikawa nafikiri namna hii, mchungaji, saa zingine wasipokutambulisha jitambulishe. Jamani, Bwana asifiwe. Najua sentensi hamjaelewa. Ungesubiri Daudi atambulishwe wakati anaenda kupambana na Goliati, asingepata kura ya kutambulishwa. Hana sifa yote ya kuingia kwenye mapigano. Daudi anasema, kule mbele nitakuonyesha. Daudi anasema hivi, atafanyiwa nini mtu atakayempiga Goliati? Si mwanajeshi, kwa hata hajui, hata kuvaa mavazi ya vita hajui. Akasema potelea mbali, acha nitajitambulisha, hata kama hawanitambui nitajitambulisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka iwe hivi, kuna vitu umebeba ndani. Inawezekana miungu ya kwenu imejaribu kuzima hiyo kitu, inawezekana hali ya eneo imejaribu kuzima hiyo kitu. Acha wiki hii Mungu avitambulishe, wavitambue. Walishakudharau vya kutosha, walivyokubeza vya kutosha. Unakuja kwaya mpaka mume mwenyewe anasema, mama, kanisani kuna nini? Anakuuliza kuna nini, kwa sababu hakujua ulichokibeba. Angejua ulichokibeba angekuelewa na angekupa mkono wa shirika. Jamani, Bwana asifiwe. Saa zingine unakuja kwenye maombi, wanasema kanisani unafuata nini? Unabeba Bible, unakuja kanisani, wasioelewa ulichonacho ndani wanakuona kama mjinga. Acha Mungu awatambulishe. Hii ndio kauli mbiu nayotembea nayo. Inawezekana saa zingine unapita kama kiongozi wa jumuiya, unapita kama mfundishaji, unapita kama mtu fulani ambayo kanisa limekupa wajibu, unakuta hawakuelewi. Acha Mungu awatambulishe. Akishawatambulisha watakuelewa ya kwamba ulichokibeba kina thamani namna gani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unakuta saa zingine una huduma ndani, lakini watu hawaitambui, familia ya kwenu hawaitambui. Sikiliza, usiombe wakutambue wewe, acha waitambue ulichokibeba. Ukishatambua ulichokibeba na thamani yake, watakusaidia, watakuinua. Ulichokibeba kina thamani kubwa kuliko unavyofikiri. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Umejaribu kwa kila namna, imeshindikana. Ofisini mahali unakofanyia kazi, umejaribu kuambia mimi ni mtumishi, lakini bado hawakuelewi. Acha Bwana akutambulishe, wao wenyewe waseme ya kwamba tupate wapi mtu kama huyo, ambaye ndani yake ana cha ziada, pamoja na kwamba ana degree, pamoja na kwamba ana diploma, pamoja na kwamba ana certificate, pamoja na kwamba ana elimu ngazi fulani, lakini anacho cha ziada ambacho kampuni ikitambua, shirika ikitambua, mbona utanyanyuliwa, mbona watakunyanyua. Sikiliza mama, inawezekana umeingia kwenye hiyo familia bado hawakutambui kama mke halali, hawakutambui kama mama wa hiyo familia. Acha Mungu akutambulishe kwa vitu ulivyovibeba ndani. Wakishavitambua, mbona kwenye punda utapanda, mbona kwenye farasi utapanda, mbona mjini utazunguka, mbona utaenjoy kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Sikiliza, inawezekana mama yako hajui we ni nani, baba yako hajui we ni nani. Inawezekana Na kanisa halikutambui wewe ni nani, acha Mungu akutambulishe. Kuna vya nje vilivyoua vya ndani. Inawezekana mapito ya utotoni yameua yaliyo ndani, inawezekana mapito ya ndoa yameua vile vilivyo ndani, inawezekana mapito ya uchumi imeua vilivyo vya ndani. Katikati ya hayo, acha Mungu atambulishe ya kwamba pamoja na kwamba yuko gerezani, anacho cha ziada. Pamoja na kwamba alikuwa houseboy, lakini anacho cha ziada ambacho ni cha thamani, watu wote hawana. Haleluya, haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Nini kimewaua watu wengi? Nini kimeua maisha ya watu wengi? Hawajui kwa nini mtu anachukua kamba anajinyonga kwa sababu ya matatizo. Kwa nini mtu anafika mahali anajiua kwa sababu ya changamoto anazopitia? Hakujua thamani ya alichonacho ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ingelikuwa Yusufu ungefanyaje? Unafika mahali umebeba kitu cha thamani, umebeba cha thamani, lakini umeenda gerezani, na kazi ya gereza ilikuwa ni kuua alichonacho ndani, na kazi ya nyumbani kwa Potifa ilikuwa ni kuua kilichoko ndani. Asubuhi nikawaambia, angalia mtu mmoja wa thamani kwenye kitabu cha Waamuzi 11 anaitwa Yefta, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, ambaye baba yake hakumwona wa thamani, mama yake hakumwona wa thamani. Mama alikosa thamani, baba naye mama alikosa thamani. Akafika mahali yule baba yake na Yefta akaona ya kwamba huyu mwanamke hafai ni mmoja, akaoa mwanamke mwingine. Watoto wa yule mama walipokuwa wakamwambia Yefta, ondoka nyumbani kwetu, huna haki ya kukaa hapa. Lakini ndani ya Yefta kuna kitu cha thamani ambacho Mungu aliweka pale. Mpaka walipokwama ndio wanajua thamani ya Yefta. Sikiliza, sikiliza mtu wa Mungu, Bwana asifiwe. Iko hivi, Yefta akaenda akajiunga na mabaradhuli. Kwa dunia leo tukasema na majambazi na wavuta madawa ya kulevya, watu ambao wameharibika, ndoto zao zimekufa. Yefta akajiunga na wale watu, yuko mtaani amepigika, ni mwizi, ni jambazi, ni kibaka, yuko pale. Sikiliza, lakini ndani yake kapepa cha thamani. Ilipofika mahali Mungu akasema sawa, amezaliwa na mwanamke kahaba, hiyo ni channel ya kuja duniani, haina shida. Kazaliwa nje ya ndoa, haina, lakini haina shida, mtamkumbuka Yefta saa ya vita. Oh, Biblia yangu inasema ya kwamba Yefta alikuwa mtu shujaa, alikuwa mtu hodari, alikuwa mpiganaji mzuri sana. Watu wakaenda kumtafuta, wazee wa Gileadi wakaenda kumtafuta, wakasema Yefta, oh, tunaona kitu ndani yako, hata kama umezaliwa na mwanamke kahaba, ndani yako kuna kitu. Wakamwambia uwe kichwa kwetu, na mimi ni maombi yangu kwako, haijalishi wamekufukuza kama mtoto wa kambo, wamekufukuza kama mwanamke usiyefaa, wamekudharau kwa namna zote, ifike mahali waone thamani ulionayo ndani, wakimbilie ulicho nacho ndani. Ndani yako kuna kitu. Haijalishi umezaa nje ya ndoa, haijalishi umezaa watoto wangapi nyumbani, haijalishi umefika mahali umechakaa, umechuja namna gani, bado cha thamani hakichuji. Hata kama nje kutachuja, cha ndani hakichuji. Unasema mtumishi, unapata wapi? Napata kwa Rahabu, Rahaba yule kahaba aliyekuwa lango la uponyaji wa familia. Hao ni kahaba mjini, lakini cha thamani ndani. Hakikuangalia ukahaba alionao. Bado Mungu alifuata kusudi lake aliwekeza kwa Rahabu, akamchomoa katikati ya ukoo wa Yesu Kristo. Utamkuta Rahabu. Haijalishi umechakaa namna gani, cha thamani cha Mungu aliye hai hakichakai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, twende kwenye maombi. Praise team, kamata mic. Haleluya, haleluya. Najua kuna watu ambao wamefika mahali wamekata tamaa kwa sababu ya mapito wanayopitia. Inawezekana sahihi uko nyumbani kwa Potifa kama Yusufu. Inawezekana uko gerezani. Gereza lako inawezekana mapito, mateso unayopitia hayafanani Yusufu, lakini mazingira yanaonesha kuwa thamani yako ndani. Unasema mimi ni mtu wa namna gani? Mbona sina maana yoyote? Nimekuja duniani kama kwa bahati mbaya. Kama Mungu Alikosea kunileta duniani kwa sababu ya mapito unayopitia. Oh, twende mbele za Bwana. Acha Mungu aonyeshe ulicho nacho ndani. Wanadamu wanaangalia cover ya nje, wanadamu hawaangalii ndani. Oh, nataka ifike mahali Mungu aonyeshe kile ulicho nacho ndani. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Wakati praise and worship team wanaimba, wale wanaosema mtumishi, oh, natamani Mungu aonyeshe kile nilicho nacho ndani, nikitambue mimi na wanadamu wanitambue. Nimefika mahali nimekata tamaa kwa sababu ya mapito nilionayo. Thamani yangu na utu wangu umeisha. Mungu na anisaidie. Utanyosha mkono wako juu, alafu nitakwambia kitu cha kufanya. Unasema mtumishi, nahitaji maombi. Oh, nimekata tamaa, hata sioni sababu ya kuwa duniani, sioni thamani yangu.
Bwana Yesu, unaweza, Mfalme, unaweza, Bwana Yesu, unaweza, Mfalme, unaweza.
Weka mkono mmoja kifuani. Weka mkono kifuani, mwingine pandisha. Unasema mtumishi, ni mimi, thamani yangu imeisha. Kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Unahitaji maombi, kimbia hapa mbele. Uliyenyoosha mkono sogea mbele.
Unaweza, oh, unaweza.
Unahitaji maombi, sogea mbele. Mwambie tena.
Unaweza.
Tena.
Wewe unaweza, Bwana Yesu, hakuna gumu kwako.
Haleluya.
Unatenda,
Unahitaji maombi, sogea hapa mbele. Unahitaji maombi, sogea mbele. Acha kuona aibu.
unatenda, Mfalme, wainua, Bwana Yesu, wainua, Mfalme, wainua.
Changamka, changamka, tuende kwenye maombi. Nilisema wale wanaohitaji maombi haya, kimbia hapa mbele. Mungu yuko hapa na anataka kukusaidia. Neno la Mungu linapokuja namna hii, linataka kuponya maisha ya mtu.
Niko hapa.
Mahali popote ulipoweka mkono wako kifuani, tunaenda mbele za Bwana. Acha Mungu atambulishe ulicho nacho ndani. Adui amejaribu kukizika kwa kila namna. Adui amejaribu kufukia kwa kila namna. Acha Mungu akionyeshe kwamba kipo na bado kinaishi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ya watoto wako hawa waliosimama kwenye madhabahu yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu mtakatifu, kuna vitu vya thamani ulivyowekeza ndani ya mioyo ya watu hawa e Bwana, na katika maisha yao, Mwokozi wa milele. Inawezekana hawajui, inawezekana wanajua e Bwana, inawezekana watu wanaoishi nao na jamii iliyozunguka wanatazama kava ya nje, wanatazama udhaifu walio nao, wanatazama mazingira na hali wanayopitia e Bwana Mungu mtakatifu, hawajui walicho nacho ndani e Bwana. Yule Mungu wa viko vitu vya thamani ambacho umewekeza ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kitu cha ziada e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini wenyewe walijifukia kwa Amtambulishe kwenye hiyo ofisi, acha Bwana amtambulishe kwenye hiyo kampuni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanapotazama vielelezo vya elimu, watazame ulicho nacho ndani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanapotazama CV nyingine, watazame ulicho nacho ndani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unapoenda kwenye interview, Mungu angalie ulicho nacho ndani, katika jina la Yesu. Kile cha ziada cha thamani ambacho Mungu aliweka ndani yako kwa ajili ya huo ukoo, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya familia kwenu, kwa ajili ya kampuni na shirika hiyo, waione kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na utukufu, heshima na adhama zina wewe katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki.
Na